Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hatimaye Wema amejitokeza na kuweza kujibu mambo mengi sana ambayo alikuwa akiendelea kumwandama katika mitandao ya kijamii, na ilikuwa ikionekana kama vile amekaa kimya akipuuza shutma, lawama, tuhuma nyingi ambazo zimekuwa zikienda upande wake. Sasa alituletea show ambayo ameupload kupitia Wema App ambayo amekuja kujibu yale ambayo alikuwa akiendelea katika mitandao, na nimeona comment na DM za watu wengi wakiomba tuweze kuwaelezea kile ambacho Wema atakuwa amekielezea kule kwenye Wema App. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kufafanulia, tumekuletea uchambuzi wa yale yote ambayo Wema ameyazungumza. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho wengi walitamani ni kuona majibu ya kwa nini Wema amewatapeli ile kampuni kutoka kule nchini Kenya ambayo walikubaliana wanamsimamia kwenda kukata utumbo, then atakuja kuwatangazia biashara yao. Najua wengi sana walitamani kupata jibu ya swali hili, kwani ndio story ambayo imekuwa trending katika mitandao. Tuliona dada wa taifa Mange Kimambi ameizungumzia, na wao kama Viva Serenity walileta ile video ambayo uliona katika mitandao, na nadhani ni story ambayo tulikuonyesha. Sasa swali hilo bwana Wema ni kama vile ameingia mitini. Ni moja kati ya jambo ambalo tulitamani kufahamu. Hata mimi binafsi nitamani kuona yeye atajibu nini, lakini kiukweli hata yule aliyekuwa akimhoji au maswali hajaweza kumuuliza hilo swali. Sitaki kuamini kwamba hajaona kinachoendelea katika mitandao akaweza kulijibia hilo ambalo watu wametamani kuliona, kwa sababu hata katika comment Instagram pale alipoposti kile kipande chake kifupi, watu wamekuwa tu wakimwambia tunataka kujua kuhusiana na ile kampuni ambayo ilikusimamia kwa kata utumbo imekuwaje mpaka mmefikia hapa. Lakini kiukweli Wema hajaweza kuelezea kitu kama hicho. Sijui ndo ule ubosi, yani unakuwa labda kuna kitu unamuogopa kumhoji kwa sababu ndio trending story kwa sasa. Kwa nini Wema amekuwa tapeli? Amewatapeli wa Kenya, imekuwa hivi. Sasa nashangaa ameshindwa kuhojiwa kitu kama hicho, na labda mtu anaweza kadhani ni interview ambayo alifanya kipindi cha nyuma, lakini hapana. Mbona masuala ya Irene Uwoya ameweza kuyatolea ufafanuzi? Kwa nini hili ameshindwa kulijibu? Umeona? Mbali na hilo, Wema amezungumzia issue yake na Irene Uwoya kwa sababu pia imekuwa ni issue ambayo ilikuwa trending sana siku za nyuma, na hata kile kipande chake ambacho alikiposti Instagram kilikuwa kikielezea kuhusiana na yeye na tofauti yake na Irene Uwoya. Wema anasema hana tofauti na Irene Uwoya, kwamba eti labda wamewahi kugombana, walitofautiana huko nyuma, hapana. Na anasema ni moja kati ya watu ambao huwa wanampenda sana Irene Uwoya, lakini kilichomuumiza ni kwamba maneno yalikuwa yakitolewa na Aristotle alipokuwa na Irene Uwoya. Nadhani hizi ni story ambazo tulikuletea, ilikuwa ni zaidi ya moja, yes, kuhusiana na Aristotle kumpiga madongo Wema kwamba amefulia, hawezi kujilinganisha na Irene Uwoya, ndio maana hakutokea kwenye shughuli ya Irene Uwoya. Yale madongo moja kwa moja yalikuwa anaenda kwa Wema, na Wema anasema alitambua na anajua tu kwa sababu Aristotle ni mnafiki. Umeona? Na aliyapokea kwa sababu tayari aisha kwenda upande wake. Anasema kwenye shughuli ya Irene Uwoya kwa nini hakutokea? Hakupewa taarifa, na alimwambia Irene sitokuja kwa sababu hujaniambia mapema nikajiandaa. Anasema mastaa wa nje huwa wanapeana hata taarifa mwezi mmoja kabla ya shughuli husika, lakini kwa Tanzania kibongobongo unaweza kuta labda wiki moja kabla, siku tatu nne hivyo, mtu basi anajiandaa kwa sababu ni star, anaandaa gauni yake. Hii kitu nilikwambia kabisa, ukuta sababu kubwa ambayo imemfanya hajaenda ni kutokujiandaa. Kwa hiyo Wema anasema sio tu Irene ndo alimtumia ujumbe, aliambiwa na Aunty Ezekiel kwamba Irene alikuwa anakutafuta leo, ana shughuli ya mwanaye. Akaona yani nyinyi mmejua mapema, ila mimi nakuja kuambiwa tena kupitia anti, si watu wa Irene Uwoya ambao wamepewa watoe kadi. Hapana. Alichokifanya alimwambia Irene, ujumbe wako nimeupata, lakini naupata siku husika, kwa hiyo sitokuja kwa sababu sijajiandaa. Ndicho ambacho alimjibu Irene Uwoya. Kwa hiyo ule ujumbe wa Irene Uwoya ambao aliuandika pale Instagram, sijui watu mmekuwa mna tabia mbaya, mnaoneana wivu, mnapenda wenzenu washuke, sijui nini. Yani yeye hakuona kama ulikuwa unamlenga yeye, kwa sababu tayari alishamwambia ukweli kwamba sitokuja, umechelewa kuniambia, umeniambia siku ya tukio. Lakini yale maneno ya Aristotle sasa, kwa sababu Aristotle mwanzoni ilionekana ule ujumbe ulikuwa unamlenga yeye. Baadaye alivyoenda Zanzibar na Irene Uwoya akaongea naye na ikaonekana kwamba Irene ule ujumbe kuna mtu alikuwa anampiga, na akasema huyo mtu ulikuwa unampiga dongo ni tulikuwa naye kwenye sherehe ya Gigi, ameishiwa sasa hivi hana kitu. Basi ndo Aristotle alianza kumwaga maneno mazito mazito, ikaonekana anamchamba Wema. Wema anasema kwa kile ambacho amekisema, na mnukuu, amesema kwamba Aristotle ananichukia na ninajua kama ananichukia, sipendi unafiki wake. Yani anasema kabisa Aristotle anamchukia Na anajua kabisa kama Aristote anamchukia, lakini hapendi unafiki wake. Na anasema ipo siku atamuita kwenye kipindi chake cha Cookie with Wema Sepetu aone huo unafiki wake utaenda wapi. Anasema siku ya kwanza kukutana na Aristote alimchukulia kawaida, lakini mwisho wa siku ndo huo uswahili ambao Aristote amekuwa akifanya, anamsemea maneno mabaya, na anasema always Aristote hajawahi kumzungumzia vizuri. Kila siku anamzungumzia kwa mabaya tu, ni kumtupia madongo, ni kumsema kilomita zimesoma, sijui nini, vitu kama hivyo. Lakini mbali na issue ya Irene Uwoya na Aristote alipoingia hapo kati, Wema pia amezungumzia issue yake na Lulu Elizabeth Michael. Kama unakumbuka issue ambayo ilitokea kati ya Wema na Lulu mpaka Lulu akamunfollow Wema alivyomuita Mama Kanumba kwenye kipindi chake na akaanza kumhoji maswali ambayo moja kwa moja hayakumpendeza Lulu, na sio Lulu peke yake, hata watu wengi kwenye jamii hayakuwapendeza. Kwa hiyo Wema anasema kwa upande wake hakukosea na hakuwa na sababu ya kumwomba Lulu msamaha, kwa sababu yeye alifanya interview na Mama Kanumba kama watu wengine alivyohosti, kama alivyomhosti Lulu, alivyomhosti Alikiba, alivyomhosti sijui Lava Lava na watu wengine ambao walienda katika kipindi chake. Lakini hakuwa eti amemwandikia Mama Kanumba vitu vya kujibu au vitu vya kuongea. Kwa anasema Lulu kutokumjibu meseji zake alijisikia vibaya kwa sababu alimtumia barua, alimtumia meseji ndefu sana kama barua anasema, na akamuelezea, akajaribu kumfafanulia kilichotokea, lakini katika ule ujumbe hakuna sehemu ambapo alimwambia nisamee, ila alijishusha tu kama dada. Anasema mimi ni star na Lulu ni star, lakini niliamua kujishusha kwa sababu naamini Lulu ni kama mdogo wangu. Umeona? Kwa akaamua kujishusha, lakini bado Lulu alisoma zile message na akampotezea. Anasema sasa kile kitu ndio kilifanya akajisikia vibaya, na alivyogundua amemunfollow akamwambia kabisa umeniunfollow sijui nini, basi it's okay. Lakini anasema hata leo hajamkosea Lulu na hajaona kosa la kumfanya akamwomba msamaha Lulu. Kwa hiyo kile ambacho watu kwenye mitandao huwa wanakichukulia kwamba Wema alimkosea Lulu akufanya fair, yeye kwake mpaka leo hathubutu kuomba msamaha na afikiri kuja kufanya hilo. Kwa kama Lulu amemchukia, ana chuki zake binafsi atajijua, lakini hafikiri kufanya hivyo. Kitu kingine ambacho Wema amekijibu ni ugomvi wake na Petiti wa Kuache. Tunafahamu siku hizi hawapatani, eh? Na tatizo kubwa ambalo lilipelekea kutokupatana kwao ni Wema kutokutokea kwenye msiba mama yake Petiti wa Kuache, na Petiti akachukia, na anasema alikuwa na shoot na alimtumia message Petiti kwamba sitoweza kufika, nitajitahidi nifike, lakini alikuwa amebanana, alikuwa anatakiwa kuwasilisha vipindi kule DSTV, vitu kama hivyo, ila alituma wawakilishi wake. Moja kati ya vitu ambavyo Petiti havikumpendeza, akaamua kumtumia ujumbe ambao ulikuwa ni ujumbe mkali kidogo, na Wema akamjibu. Wema alivyomjibu vibaya, basi Petiti akachukia, ndio ukawa mwanzo kukosana kwao. Kwa watu walikuwa wanajiuliza kwamba chanzo cha kukosana kwa Wema na Petiti ni nini, nadhani ameelezea ni kwa sababu hakutokea kwenye msiba mama Petiti, na Petiti alichukia akaamua kumtumia ujumbe mkali kidogo, na Wema akamjibu kwa ukali kidogo, hatimaye wakawa kila mmoja amemchukia mwenzie na mpaka leo hawapatani. Lakini anasema kwa kuwa anahisi Petiti yuko happy katika maisha yake hayo ambayo anaishi, basi haina shida, na yeye yuko happy pia, na hafikiri kwamba eti kutokuongea na Petiti kuna kitu kitampunguzia au Petiti kuna kitu kimempungua kutokuongea na Wema. Anasema hapana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, watu wanaacha kuongea na mama zao, baba zao, na maisha yanaenda, ije kuwa Petiti bwana. Lakini pia kitu kingine ambacho amekizungumza Wema, anasema ana mpango wa kwenda kufanya surgery nyingine. Anataka kuwa kama Kim Kardashian, yani anataka kuwa msupu msupu fulani hivi. Kwa hiyo tutarajie kumuona Wema akizidi kubadilika. Hapa ndipo ambapo watu wanahoji, kwa huo mwili uliokuwa nao, namna ambavyo umekata utumbo ulivyokongoloka hivyo, hii surgery unaenda kufanya nini? Mbona kama mambo yatakuwa mazito? Au kwanza wanakunenepesha kidogo then unafanya surgery. Okay, wacha tusubiri kitakachotokea. Anasema lakini hata mpenzi wake hapendi, ila atafanya tu, atamsurprise hata mpenzi wake, yani atashtukia tu ameshafanya hivyo. Hapendi sana show off kwenye mitandao kwa sasa, anatamani kuishi maisha ya private fulani hivi, unaona, anahitaji break na yeye kuwa Wema ambaye amezaliwa na Mama Miriam Sepetu, si huyu Wema Miss Tanzania, Wema muigizaji, sijui Wema nini. Anataka kuwa, kuna kipindi fulani anataka naye kutulia, lakini ndo vile mashabiki wanataka picha mpya sijui nini. Kwa hiyo jamani, eti Wema anasema hapendi show off. Jamani, vitu vingine hata mtu unaona aibu kuvizungumzia. Wema huyu hapendi show off jamani, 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 jamani. Wema anavyopenda mitandao, kaja na kipya hichi, sijui Manunu kapotea, mara ametoa dau la milioni 2, mara nini. Leo anasema ni vitu ambavyo havipendi, lakini anasema kwamba kwa sasa hivi hapendi skendo. Tusitarajie kuona atamposti mpenzi wake mpya kwa sasa, tusitarajie kuona sijui atakisi hadharani, kwa sababu zile habari za kuwa anaenda mahakamani asubuhi na jioni zilimuumiza sana na zilimrudisha nyuma. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilimfanya akaumia. Hatarajii tena kuja kukosea vitu kama vile kumposti mpenzi, sijui kuanza kujipostisha yeye akiwa yupo katika sehemu ambazo si nzuri. Tusitarajie kuona vitu kama hivyo. Yani kwa sasa hatakuwa na skendo yoyote, yani hafikiri kabisa. Kwa hiyo Moja kati ya vitu ambavyo pia amevizungumza. Watu wengi sana walikuwa wanatamani kuona akijibu kuhusiana na utapeli, lakini ndio hivyo hajaweza kujibu. Kwa hiyo tukaona si mbaya tukujuze hata hichi ambacho amekijibu uweze kufahamu ni kitu gani ambacho Wema amekizungumzia. Nadhani labda itakuwa ni kawaida yake kuja kutuletea vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa vikiongelewa katika mitandao, ingawa ndo anabagua vitu vya kuzungumzia na vile ambavyo watu wanahitaji kuvisikia vinakuwa havisikiki, lakini tuendelee tu kunywa mtori, nyama tutazikuta chini. Kama issue ni kweli na amekiuka makubaliano, basi tutakuja tutaiona huko mbeleni, na kama ikitokea tukakutana naye sehemu za kumhoji, basi tutamhoji kuhusiana na utapeli ambao inasemekana ameufanya kwenye kampuni hiyo huko nchini Kenya. Kwa hiyo kubwa zaidi, endelea kukaa na YouTube channel yetu, tutazidi kuyafahamu mengi kupitia hapa hapa. Kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.